Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Katavi kimewaonya makada wake walioanza harakati hizo mapema kinyume cha taratibu za chama hicho. Kwa mujibu wa duru za ndani ya chama hicho mkoa wa Katavi wenye majimbo matano ya uchaguzi, wamejitokeza zaidi ya makada 30 ambao wameanza kupitapita majimboni, jambo linalowapa presha wabunge walio madarakani. Akizungumza na Mwananchi Disemba 17, 2024 kuhusu jambo hilo, mwenyekiti wa CCM mkoani humo Idi Kimanta ameainisha kuwa tayari uongozi wa chama hicho umepata taarifa hizo sambamba na orodha ya baadhi ya wanachama ambao wameanza kujipitisha. Amesisitiza kwamba muda wao kufanya hivyo haujafika, hivyo wanakiuka kanuni na maadili ya chama hicho, jambo ambalo hawatalivumilia na watawachukulia hatua za kinidhamu wote watakaokabidhika kufanya hivyo. Tayari tumepata orodha ya majina ya wanachama wetu ambao wameanza kujipitisha kwenye majimbo na kata kutangaza nia kuomba nafasi za ubunge na udiwani. Naomba niwaambie kuwa muda bado haujafika kuanza hiyo harakati. Bado tuna madiwani kwenye kata na wabunge wetu katika majimbo yote matano ambayo wanaendelea kutekeleza ilani ya chama na kuwatumikia wananchi kwa kuwaletea maendeleo. Amebainisha kuwa chama kiko makini na kinaendelea kufuatilia mienendo ya wanachama hao kwa karibu, na endapo kitajiridhisha kitachukua hatua kwa mujibu wa taratibu za chama na wasije kulaumu kwa kuwa zinaeleweka na lazima zifuatwe. Kimanta amewataka wanachama hao kufuata taratibu kwa kusubiri wakati rasmi wa michakato ya uchaguzi ndani ya chama waanze harakati hizo, kwani kuanza kupitapita wananchi wakati huu ni kuwakosea heshima wabunge na madiwani ambao wapo kisheria hadi mwaka 2025. Amesema pamoja na kuwepo kwa vuguvugu na joto la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni ishara ya kukua kwa demokrasia ndani ya CCM na kutoa nafasi kwa wanachama kuonyesha nia hiyo kwa kufuata taratibu za chama na sio mihemko ya kisiasa. Katika hatua nyingine, amekanusha vikali tuhuma ambazo zimekuwa zikielezwa na baadhi ya viongozi wa CCM mkoani humo kuleta wagombea kwa ajili ya kuomba nafasi za udiwani na ubunge kwenye kata na majimbo ya uchaguzi katika mkoa huo. Hakuna kiongozi yeyote wa chama anayeweza kuleta mgombea kwa ajili ya uchaguzi ujao. Kuna taarifa hizo kwamba fulani analeta wagombea, naomba niwaambie wana CCM wenzangu, jambo hilo halipo, ni uzushi mtupu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.